Yo, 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 kama kawaida ni Jerry Patron, mtu wa kuchinja chinja na ache kihangaika. Ni kilio chake kutoka kwake mwanamuziki wa nyimbo za Injili Rigan Sarkozi, lawama yote akimwelekezea Daddy Owen, huku akimshutumu kwa madai ya kumpokonya wimbo wake kando na makubaliano. Kwenye mtandao wa Instagram pamoja na Facebook ameweza kurekodi video ya malalamishi dhidi ya Daddy Owen akidai haki yake ya muziki kadhaa alizomwandikia. Cha ajabu ni kwamba Daddy Owen hajapata kushtuka hata kidogo na kujibu chochote, ikambidi Rigan Sarkozi kwenda kumshtaki na akielekezea kwamba anadai milioni 2 kama fidia. Je, wewe mtazamaji unaonaje hii story? Ni vyema Rigan Sarkozi alivyofanya kwenye Facebook, kwenye mtandao yote kumwanika Daddy Owen pale, ama angeweza kumtafuta kwake nyumbani uweze kuzungumza haya maneno? Kama basi ni wangemtafuta nyumbani, basi andika pale, na pia kama angeweza vile amefanya kwenda kumshtaki bado kama ni sawa, basi andika pia hapo chini. Utakuwa umefanya support kubwa sana katika kipindi hii. Basi kumbuka ni Jerry Le Patron ndio nakuletea mambo kama haya ndani ya Sanaa Sector TV. Subscribe pale hivyo, usikose pia kulike. Twende nalo basi.
Now it's Rigan Sarkozi mwana wa Nzambe. Anatuma hii message kwa Daddy Owen, mfikishie, mwambie nataka haki yangu ya ile song Wewe ni Mungu. Vanity ashaka peana, alipeana credit kwa Pitson. Maana Pitson ndiye alianza kuandika nyimbo, mimi nikakuja kumalizia, nikafanya arrangement, melody ya saxophone, nikafanya chorus. Watu walimba kwa hiyo nyimbo Pitson hajui. Watu walimba kwa hiyo nyimbo bibi ya Daddy Owen Farida Shahidi. Pale hata walikuwa mafiansi, walikuwa hawajaoana. Swiga, Rebecca Soki, dem mwingine Mkorino, sijui anaitwa, nasahau jina yake. Alikuwa anaimba na Mwenye Haki, kijana wetu anaimba gospel Mwenye Haki, na watu wangu wa band walikuja kuimba BGV ya Vanity. Na ndio pia walifanya BGV ya Wewe ni Mungu. Daddy Owen, nipatie jibu ya haki yangu. Maana Vanity hiyo Wewe ni Mungu sio yako. Ni nyimbo yangu. Wewe nilifanya tu kukubandika, kukupea imba hivi. Na haujaiandika muziki. Na hautaiandika muziki. Kama si mimi, Mr. V, Pitson, wewe watu wa Sauti Sol wenye wanakuandikiaga muziki, hawezi enda mahali. Na saa hizi Daddy Owen, nikwambie, hutawahi endelea kama hujairudisha haki yangu. Na uko kwa shida kubwa sana. Umechokoza mtu mwachokozaje? Maana mimi sichukuagi kitu ya mtu, sikulagi kitu ya mtu, siendagi kwa mtu. Na kama nilikuja kuishi kwako ile 2 years, ni kwa sababu nilikuwa naishi Mombasa nakosa, ukasema vile unalipa hotel usilipe hotel, nilikuwa nakuja nyumbani, ndio nikakuja kuishi kwako. Sikuja kuishi kwako niko na shida. Mimi sikuagi na shida. Unaona, mambo yote ya dunia ni kawaida, ni kawaida. So mimi ni Mkristo, hakuna shida kwangu. Yote ni mambo yanafikaga. Na unajua sijai kuwa kabisa na shida wewe, unajua vizuri. Sijai kuomba hata shilingi tangu nimeishi na wewe 2 years. Unajua vizuri nilikuwa kwako sijai kuomba chakula, na nilikuwa nanunua chakula nafanya stock, ndugu zako wanajua Daddy Owen. Sasa mbona unakuja kunidhulumu? Lakini pesa yangu, haki yangu ya nyimbo yangu itakutoka kwa mapua. Unaelewa? Yes.